Maria, karibu.
Asante.
Umetusikia wapi? Umetokea wapi?
Kwa jina naitwa Mary William, mzaliwa wa Mwanza.
Aha. Umetusikia wapi?
Nimewasikia huku Dar.
Ulikuwa Dar? Ehe. Umetusikia kwa nani?
Nilikuwa Dar. Nimewasikia kwa Doris, nadhani ametokea hapa.
Na yeye ametoka hapa.
Doris Tobias kametoka hapa.
Okay. Ni nani yako huyo?
Ni rafiki yangu tu, tumekutana mjini.
Mmekutana hapa.
Tumekutana tu huko mjini.
Mjini wapi sasa? Mwanza, Dar es Salaam?
Hapa Dar es Salaam.
Okay. Kwa hiyo alikuja hapa kutafuta kazi.
Nahisi ilikuwa kama 2021 ndo alikuwa huko.
Ndo alikuwa huku. Kwenye alipita.
Yeye alishamaliza mkataba na alifanya miaka 2 kwa bosi wake.
Okay.
Kamaliza akaachana naye akaenda kufanya mambo yake.
Okay. Huyo ndo amekuinspire. Imekuwaje? Nini kilichokuvuta kutokana na Doris kuja kufanya kazi?
Doris nimekutana naye huku, nilikuwa nafanya kazi kwa huyo dada, hizi kazi tu za kulipa 50,000 kwa huyo Za nyumbani.
Za nyumbani?
Za kawaida tu, 50,000.
Ah, lakini mshahara 50,000.
Na Doris nilikutana naye hapo. Alikuwa ni rafiki yake na huyo dada nilikuwa naishi naye hapo.
Okay.
Alikuwa anamuita dada lakini dada wa kufikia tu.
Okay.
Japo huyo dada alikuwa na upendo, alikuwa ananipenda.
Huyo ambaye ulikuwa unafanya kazi kwake?
Alikuwa ananishauri vitu vingi.
Mhm.
Ananiambia, Mary mdogo wangu, sitaki uendelee kufanya kazi za ndani.
Mhm.
Sitaki ufanye kazi, sitaki utoke hapo kwangu ukafanye kazi sehemu nyingine.
Mhm.
Lakini mimi Doris akaniambia hivi, lakini ndugu yangu hapo kwenye kutoboa hapa uongo. Kwa 50,000. Akaniambia kwa 50,000.
50,000 utoboi.
Akaambia 50,000 utoboi kwa sababu mimi nina mtoto.
Mhm. Okay.
Upate 50,000 uigawanye.
Mhm. Mm.
Ubaki na wewe na kitu kingine kiende kwa mtoto.
Mm. Amtumie na mtoto. Mm.
Akaniambia hapa kwa kweli huwezi kutoboa.
Mm.
Akaniambia hapo unapoteza muda tu. Ni kweli napoteza muda. Mwaka na nusu.
Mhm. Umekaa pale.
Nipo huku. Hamna chochote.
Mm.
Niambia hapo wewe.
Hamna chochote vipi? Si ulikuwa unalipwa jamani 50,000?
Unalipwa 50,000 lakini ni kama vile unapoteza muda tu.
Hamna. Unajua kwa nini hujapoteza muda? Kwa sababu pale ndio ulipokutana na Doris. Na Doris ndio akakufanya ukatufahamu sisi.
Namshukuru Mungu. Ndio.
Hakunaga kitu kama kupoteza muda. Ndio maana nasema yani hata nyinyi mnapokuja hapa kwenda kazini, hujui kule unakoenda kuna nini unachoenda kukutana nacho.
Lazima Mm. Ndio. Ndio.
Napendaga sana story ya Yusufu, aliuzwa utumwani, si ndio? Kwa wale wanaosoma Biblia.
Ndio.
Lakini Yusufu alivyoenda kule, kumbe anaenda kwa Farao.
Mm.
Lakini licha ya kwamba anaenda kwa Farao, hakwenda yani alipita kwanza kwenye majanga mengi ambayo yeye angeweza kutafsiri napoteza muda.
Mm.
Kwanza alikuwa mfanyakazi wa nyumbani, akakutana na mama ambaye alikuwa anataka kumuingiza kwenye hizi tabia ambazo huwa nawaambia wadada. Unaenda nyumbani kwa mtu unakutana na libaba lihuni, linataka likuingize kwenye hizo tabia zake na we unakubali.
Mm.
Hiyo ni laana. Unajua Yusufu alikataa kulala na yule mama Na akasema sintamtenda Mungu nini?
Mm. Yeah.
Dhambi. Sasa yule mama kwa kumkomoa Yusufu akaenda kumsemea kwamba alitaka kunibaka.
Mm. Mm.
Lakini yule bosi alijua kabisa sio kweli, ila akaona tu ili amfurahishe mke wake, acha nimpeleke jela, kwa sababu watu walikuwa wanauliwa wakifanya hivyo vitu. Kwa hiyo ni masomo kwamba unapokuwa mwaminifu katika ile kazi uliopo, pale pale uliopo, Mungu atakuinua.
Mm.
Yusufu asingeinuliwa kama asingesimamia uaminifu. Sasa kuna wadada wanaenda huko, akikutana tu na yule baba ambaye suruali haifungi zipu, na yeye wanachanganyana, shughuli inakuwa ni moja. Unajivurugia, unavuruga baraka zako. Usifikiri unamkomoa mwenye mume wake. Wewe unafikiri wadada wangapi washapita pale, amewalala, amewaacha? Aliwaoa?
Hapana.
Wewe kwa nini ufike tu leo unataka wewe ndio unajiona baby eh?
Mm.
Anaanza kukuita baby, baby kuliko mkewe ambaye yuko naye hapo, ambaye hujui hata wameanzia wapi.
Mm.
Kuna napendaga sana kuambia kwamba sio kwamba yani huu ni ushauri wa kukusaidia wewe kutengeneza future yako, kwa sababu future ya Yusufu aliitengeneza yeye kwa kusimama kwa uaminifu katika yale mapito yote aliyopitia.
Mm.
Akaenda huko gerezani, lakini mwishoni akaja akapata cheo kikubwa sana. Kwa hiyo wewe leo hii uko Wadada Center kwa sababu ulikutana na Doris, na Doris ulikutana naye Mwanza, Mwanza ulikuwa kwenu.
Ndio. Ndio.
Ulikutana naye huku kwa huyu dada aliyekuwa anakulipa shilingi 50,000. Kwa hiyo kwa kipindi kile ilibidi uje ufanye ile kazi ya 50,000.
Kweli. Mm.
Ili uweze kukutana na Doris aweze kukufungua macho kwamba jamani kuna sehemu nyingine.
Na Doris. Kweli.
Na yani usiseme umepoteza muda. Sijui kama mnanielewa. Kuna somo hapo kwamba yani hatua yoyote ambayo umepita ya maisha usiseme umepoteza muda. Jaribu kutafuta hapo kuna somo gani? Kuna somo tu kubwa, kwa sababu huwezi kufuta historia yako. Haitakaa ifutike. Ndio maana mimi huwa kuanzia nilivyoanza kufanya kazi za nyumbani sijawahi kuifuta ile nikasema kwani si kuna watu wengine hawataki kukumbuka kabisa historia zao.
Ndio.
Kuna mtu mwingine unaweza kukuta hata alishafanya hii kazi ya nyumbani lakini hataki kuonekana kama lakini mimi najua huwezi kufuta historia, na historia yako ndio inayokujenga kuwa wewe uliyeko sasa hivi.
Kusema.
Umenielewa Mary? Kwa hiyo usije ukasema kwamba nilipoteza muda.
Kuelewa.
Hukupoteza. Hata ungekaa miaka miwili mitatu hujapoteza. Ila tu ni umejifunza, kwa sababu pia pale kuna skills unapata. Unapokaa na watu tofauti, hata weje lazima kuna kitu anakufundisha.
Ndio. Unajifunza vingine.
Kwa yule mama uliyekaa mwaka na nusu kuna vitu ulijifunza. Huwezi kusema tu ni bure bure ulikaa.
Kweli.
Umeelewa eh?
Kweli.
Kwa hiyo sasa baada ya kukaa mwaka na nusu ukaamua kuja huko au ukarudi kwanza Mwanza au ikawaje?
Hapana, sijarudi Mwanza. Maana ilipofika hii mwezi wa 12 wakaniambia wanaenda Bukoba.
Nani? Au walikuwa wamekuajiri? Au wewe mwenyewe ndo ukatengeneza ukasema
Hapana.
Hakuna ubaya.
Wakasema
Yaani kitu kingine ambacho wadada wanaopata bahati ya kutusikiliza wako kwenye hizo mishahara 40,000, 50,000. Kwa kweli ni ujinga kuendelea kubaki sehemu ambayo unajua naweza kwenda kufanya kazi hii na nikalipwa zaidi. Kwa wale ambao bado hawajapata hizo taarifa, sawa wabaki huko. Lakini kwa mtu ambaye umejua kabisa kazi hii naweza kwenda sehemu nikalipwa laki au hata zaidi, kwa nini uendelee kubaki pale? Kwa hiyo hakuna ubaya kwamba ulifanya kazi kwake mwaka au mwaka na nusu ukafikia hatua kwamba ukasema ngoja niende Wadada Center ili nipate maslahi zaidi. Hakuna ubaya, kwa sababu hata wao mabosi hao mnaowafanyia kazi na wao kila siku wako ofisi tofauti tofauti, wanatafuta nini? Maslahi.
Ndio.
Leo yuko ofisi hii, akipata sehemu ambayo analipwa zaidi atakaa.
Hapana.
Haya, tusidanganyane jamani, kila mtu anatafuta maslahi. Ukiona mtu katulia mahali, hayo ndio maslahi ambayo aidha kuna maslahi sio lazima yawe ya pesa. Kuna maslahi pia ya namna mtu alivyoishi na wewe. Kwa sababu mwisho wa siku pia sisi kama binadamu tunatafuta amani ya moyo. Unafikiri kwa nini unatafuta hela?
Kweli.
Ili uwe na amani. Ukiumwa uende hospitali. Ukipata changamoto uweze kununua kitu fulani.
Kujisaidia.
Kwa hiyo unaweza ukaishi na bosi ambaye anakupa kitu kikubwa zaidi ya pesa. Yaani ile amani anayokujengea, namna upendo ambao anaokupa ambao hujawahi kuupata popote. Ndugu yeye na ndugu zake wote wanakuthamini. Mtu akija akakupa dau kubwa unamwambia sitaki. Kuna watu wa hivyo, si ndio jamani?
Ndio.
Wapo watu wa hivyo. Wanabaki sio kwa sababu ya maslahi, anabaki kwa sababu kitu cha zaidi anachopata pale. Sio lazima iwe ni pesa. Kwa hiyo nitaka pia napenda kuchip in kwa sababu ya kuna vitu vinakuja. Nimewaambia nasoma vitu vingi. Kwa hiyo ndio matokeo yake ndio hayo. Kichwa changu kinakuwa kina mambo mengi. Kwa hiyo nikiona kuna kitu hapo ambacho kinalenga kutoa somo fulani na kiamplify. Sawa eh? Kwa hiyo sio lazima utoke kwa sababu ya hela.
Sawa.
Ni sawa kutoka kwa ajili ya maslahi zaidi, japo kuna watu wengine wanaweza wasitoke kwa sababu wana amani zaidi na yale maisha hata kama wanalipwa kidogo.
Kidogo.
Ya, hilo ni somo. Kwa hiyo ukaamua uje kwenye maslahi zaidi ili utoboe bwana.
Sasa walivyoniambia wanaenda likizo mwezi wa 12, wakaniambia basi uende kwa ndugu yetu, nikaambia hapana. Na mimi nitaenda kwa ndugu yangu.
Ehe, ndugu yako sasa ndio mie huyo.
Hapana, ndugu yangu ndo Doris sasa.
Ah, okay.
Kaambia mimi nitaenda kwa ndugu yangu, akasema sawa. Kwa hiyo ilipofika tarehe 20 wakaniambia sasa nasafiri tarehe 20, akasema sawa.
Mambo ya sikukuu. Okay.
Ilipofika tarehe 20 nikaondoka, nikaenda kwa Doris.
Okay.
Basi nikasema ngoja kwanza nitulie kwa Doris hapa, nile sikukuu zote ziishe. Sikukuu zikiisha ndo nitaamua cha kufanya.
Okay.
Doris akaniambia kule nenda kule.
Sasa hivi anafanya biashara gani?
Sasa hivi anafanya ni mfanya usafi wa hospitali.
Okay. Sawa sawa. Mwambie aje atusalimie jamani.
Akaniambia nenda kule, nikasema sawa.
Sawa sawa.
Ilipofika Ijumaa alivyotoka kazini akaniambia basi twende tukatafute barua. Tukaenda tukatafuta barua hiyo Ijumaa usiku saa 1 tukapata. Jumamosi Ndo nikaja hapa.
Okay. Okay.
Ndo nikafika hapa.
Karibu.
Pokelewa vizuri.
Mm.
Nashukuru Mungu.
Mhm.
Watu wote wa hapa wana upendo.
Mm.
Kila mmoja na upendo na mwenzake. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo.
Mm. Karibu sana.
Asante.
Nimefurahi kupata hiyo feedback kwamba mmepokelewa vizuri.
Pokelewa vizuri.
Maana huko kwenye kupokelewa mara nyingi mimi na mume wangu tunakuwa hatupo. Tuna watu wetu wanatusaidia.
Pokelewa vizuri.
Kwa hiyo tukisikia wanahudumia vizuri, kwa kweli tutajisikia faraja, kwa sababu tusingependa tena dada afike hapa ahisi kama kuna hali fulani yani haielewi.
Wapo vizuri.
Anaanza kuangaliwa juu mpaka chini.
Yaani mtu unakuja hapa kama nyumbani kabisa.
Eh? Kama nyumbani, eh?
Kama nyumbani kabisa.
Ah, nashukuru sana.
Ndio.
Nafurahi kuona wasaidizi wetu wanaonyesha upendo. Karibu. Kwa hiyo malengo yako?
Asante. Malengo yangu mimi hapa sasa hivi
Mm. Mm.
ni kutafuta pesa, maana sasa hivi ndo nishakuwa na familia. Ukiwa na mtoto tayari una familia.
Kabisa. Mtoto yuko wapi?
Una majukumu. Yupo Mwanza nyumbani.
Yuko Mwanza kwa mama.
Eh, yupo Mwanza.
Okay. Haya, sawa, karibu.
Asante.
Uko sehemu sahihi. Yaani hapa sisi ajenda yetu ndio hiyo, kumtanguliza Mungu mbele na kutafuta hela ya halali. Hizo ndio sera zetu.
Ndio sheria.
Lakini usiweke hela mbele alafu Mungu nyuma, maana yake utajiuza kwa ajili ya hela.
Mungu Kweli.
Umeelewa? Lakini akiwa Mungu mbele, maana yake hela ya halali.
Ndio halali.
Asante sana.
Mungu kwanza, mengine baadaye.
Ukimweka Mungu kwanza, mengine baadaye unafanikiwa kwenye maisha. Lakini ukiweka hela mbele, utaiba, utaenda kwa bosi wako, utadokoa.
Kweli.
Utakutana na bwana wake anakwambia vipi, umekubali. Kwa sababu wewe unapenda hela kuliko Hiyo ndio hatari ya kupenda hela kuliko Mungu.
Mungu.
Utafanya vitu vingi vya ajabu ili mradi upate hela. Sasa mimi naamini, mimi binafsi, ndio maana mimi sijaingia kwenye hizo nani. Yaani toka nimeanza nilifanya kazi za nyumbani na miaka 44 sasa hivi. Umeelewa eh? Yaani maana yake mafanikio ni hatua. Ukitaka ulale kesho uamke una kila kitu, ndio hayo ya kupenda hela kuliko Mungu.
Kweli. Hata Biblia inasema apendaye kulala ni maskini.
Ehe. Yeah. Kwa hiyo na imani tutafanikiwa. Yaani kwa sababu mimi nilipofika nina hatua fulani. Hata wewe si unapata moyo jamani. Na nakwambia mimi nilikuwa kwenye kazi hizi.
Ndiyo.
Si maanake siongei kitu ambacho sijakiishi au sijakifanya.
Na alafu labda tugusie kwamba labda kama kuna wale ambao wanatutizama, mtu anaweza labda akawa ananifahamu akasema kama Joyce kaenda basi sio matapeli, ni kweli. Umeshaona. Kwa hiyo pia itahamasisha na wengine pia waliokuwa labda wanahisi kama wanatapeliwa, wanafanya hivi. Kwa kutuona sisi ambao labda ni watu wao ambao wanatufahamu, watakuwa na nani na imani nao watakuja pia, au watatupigia simu hata sisi kutuuliza.
Mm.
Na tuna imani tutawaelekeza vizuri, nao pia watakuja hapa, watapokelewa kama sisi tulivyopokelewa, watapata kazi kama ni mtu ambaye anahitaji wa kazi.
Kabisa. Mm. Yeah. Na kwa nini tunafanya hayo yote? Kwa sababu mwisho wa siku kila mmoja aishi maisha yake anayoyapenda. Yaani mwisho wa siku. Kwa sababu kila mtu, sijawahi kukutana na mtu ambaye anasema sitaki mafanikio.
Ndio.
Huyo
Hakuna.
Hayupo.
mtu yupo?
Hayupo.
Hakuna.
Hayupo. Ila watu waliopo ni wanataka mafanikio lakini kwa njia za shortcut. Anataka apate bwana, ampe kila kitu. Ah, huo ni uongo, sio kweli ndugu yangu. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuhamasisha njia halali ambayo of course Biblia inasema kabisa kwamba njia inayoenda uzimani ni nyembamba.
Ndio.
Kweli.
Pana inaenda upotevuni.
Ndio.
Utataka kuuza madawa ya kulevya, utakamatwa, utafungwa.
Ni kweli.
Sijui unaelewa?
Ndio.
Utajiuza, utakutana na magonjwa, unapata vitu ambavyo sio vizuri.
Ni kweli.
Lakini njia nyembamba ndio hii. Unaanza, unafanya kazi, unakusanya mtaji wako taratibu, unaanza biashara mpaka nilipofika namshukuru Mungu. Kwa hiyo sisi tunawaonyesha njia ambayo wakipita yale matamanio yao yatatimia ya mafanikio, alimradi usiwe na haraka.
Kwa kweli. Na tamaa.
Mtoto hazaliwi siku moja na kukua na kuota meno na kutembea jamani.
Kweli.
Ndio.
Mtoto kwanza anakuwa mbegu kwenye tumbo la mama, anakaa huko miezi 9 mpaka na vimifupa na vimikono na vikichwa vitokee. Ni process. Sasa wewe kwa nini unataka kufanikiwa kwa siku moja?
Kweli, hatua.
Ulale uamke tu una hela.
Tajiri.
Ndio haya mambo ya kucheza beti na kujiuza na kufanya vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo kazi yangu hapa kwa kweli ni kubwa. Yaani ni kazi kubwa kuhamasisha wanawake watoke kwenye zile fikra za kutafuta bwana ufanikiwe. Sijawahi kuona sehemu kwenye Biblia tumeambiwa njia ya kufanikiwa ni kwenda kutafuta mwanaume.
Au ni ya kujiuza. Hizo ni njia ambazo nikiangalia zinalaaniwa sana. Ukahaba, uasherati, ukahaba, uzinzi, uasherati ni nani ambazo zimelaaniwa sana kwenye neno la Mungu. Sasa kwa nini unataka kuzitumia? Na zinaonyesha kabisa uendi kokote. Hizo ni njia ambazo zinakupeleka kwenye umauti. Njia za uzimani ni za haki, umeona.
Kweli.
Fanya kazi za halali, unafanikiwa, unapata furaha, unakuwa na amani. Kwa nini hutaki hii njia ambayo ina amani na kila kitu?
Hata sadaka nayo inapokelewa vyema.
Yeah, kwa hiyo jamani nawashukuru sana. Mary, karibu.
Asante.
Wadada wenzio huko wanaolipa 50,000 50,000, sio dhambi kuambia njooni huku, na mimi nimeshaenda, nimefika, vitu viko live.
Kweli.
Jamani, kazi za ndani nazo ni ngumu. 50,000 mwezi mzima.
Ngumu sana.
Sisi wenyewe mwaka huu tuna imani, mwaka huu Mungu akijalia, kima cha chini cha mshahara 150,000.
Naona unapokea.